Mimi nimetokea mkoani, niliposhuka Ubungo niliahidi kutoacha pesa yoyote inayopatikana hapa Dar es Salaam. Ni maneno ya chawa Mwijaku ambaye ameweza kujibu walimwengu ambao walikuwa wakimlalamikia kuleta uchawa mpaka kwa watoto wadogo. Hii baada ilimuonyesha kwenye picha akiwa yupo kwenye televisheni ya mtandao inayojulikana kama Rick Media akiwa anafanya uchawa mpaka kwa mtoto mdogo, ambapo wadau wengi wameweza kutoa maoni yake, huku yeye mwenyewe akizungumza kwamba wala hajidhalilishi kwa kuwa anavotoka mkoani alikuja kujidhalilisha zaidi, na ndio maana ameweza kujenga gorofa kutokana na kujidhalilisha huku. Kwa hiyo kama watu wanahisi kwamba anajidhalilisha, basi hapo amechelewa, kwa kuwa toka ile siku amemuomba pesa yule mtoto, kwa kuwa yule mtoto baba yake ni tajiri, mama yake ameniomba mwaliko wa iftari nyumbani kwake, na baba yake ameomba kuonana na mimi. Kwa hiyo sio kwamba najidhalilisha, natafuta pesa ili niweze kujenga gorofa jingine ambayo itatumika kama ni apartment. Kwa hiyo watu wasubirie. Huku Mwijaku akieleza kwamba nilivyofika Dar es Salaam nilitafuta mambo mawili, yani nilitafuta umaarufu lakini kufahamika, na baadaye nikapata hela. Hivyo ndio maana nawazidi watu wengi sana vitu vingi, na ndio maana nimejenga gorofa. Hivyo sioni aibu wala sijidhalilishi. Kama mnahisi najidhalilisha, basi hamjui nimetokea mkoani. Ninavyotoka mkoani ndio nilidhalilisha zaidi, kwa kuwa tu hamjui. Haya aliweza kuzungumza Mwijaku kutokana na video ambayo ilikuwa imesambaa mtandaoni ikionyesha akileta uchawa mpaka kwa bwana mdogo mdogo kabisa, ambaye kwa mujibu wa Mwijaku anadai kwamba ni mtoto wa tajiri sana, na huyo mtoto kwenye akaunti yake aliwekewa kama bilioni 1 kwa ajili ya matumizi au dharura muda wote endapo kitatokea kitu kingine. Haya aliweza kuyazungumza Mwijaku wakati akihojiwa na mwandishi.